Tuendeleze ushirikiano baina yetu na walimu. Chungu hichi cha elimu kinainjikwa na mafia matatu: walimu, wazee ambao ndio walezi na wanafunzi wenyewe. Hatufikirii kama tunaweza tukaweza kujua progress ya wanafunzi hawa kama hatukuwa na ushirikiano na ukaribu na walimu. Kwa hiyo wazee, tusikae tu nyumbani, imekuwa mtoto katoka kapanda basi karudi, lakini tuwe na ushirikiano wa kufuatilia kujua maendeleo yao. Je, wanasoma? Kufika wanafika kwa level ile walio nayo, maana yake wanafika. Labda wale wakubwa wakubwa ndio waga wanapinda pinda njiani, lakini hawa wanafika. Lakini vipi tutajua na tutarealize maendeleo yao? Maana only solution tuwe tunafuatilia. Kwa hiyo hapa nataka nitoe wito kwa wanafunzi, kwa walimu, kwa wazee, kwa wazazi na walezi, endeleeni kufuatilia maendeleo ya wanafunzi wenu. Maanake endeleeni kuonesha ushirikiano wenu na wanafunzi na walimu ili muweze kujua maendeleo ya wanafunzi, changamoto zinazowakabili na changamoto zinazowakabili walimu. Ya udhalilishaji wa watoto wetu. Kwa hiyo changamoto hii nimesema leo niizungumze hapa, niwaambie wazazi, tutakapokuwa hatuna utaratibu na utamaduni wa kufuatilia progress ya watoto wetu, ndio hapo matatizo mengine pia yanatokezea. Bado kuna majini huko nje yanaendelea kuwasakama watoto wetu hawa, kuwapotezea future yao, kwa sababu mtoto akidhalilishwa automatically anapata athari za kisaikolojia. Sasa unaweza ukamwona kwa sasa ni mtoto, lakini the way anapokuwa mkubwa ndivyo anavyoendelea kupata athari za kisaikolojia, kwamba siku